Karibu kwenye msimu mwingine mzuri kabisa wa simulizi inayoitwa WIFI MWENYE ROHO MBAYA, au unaweza ukauita Sitaki Nikuue. Huu ni msimu mzuri ambao tutaendelea kufuatilia hapa, ambao umeandaliwa na Sam Darfur na kusimuliwa nami msimulizi wako Emmanuel Chilimo. Nikukaribishe kwa mikono yangu yote miwili ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali kwenye haya maisha. Kikubwa, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuendelea kuwa mfuasi wa kwanza kutoka hapa Emotion Walls, simulizi za sauti. Langu jina ni Emmanuel Chilimo. Instagram na TikTok napatikana kama emadeboss_tz. Karibu. Maisha yangu yalibadilika mara tu baada ya mume wangu kupata utajiri. Mume wangu alikuwa na pete katika kidole cha shahada, hadi kesho ile pete anayo. Ilikuwa kila tukitaka kufanya tendo la ndoa, yaani mapenzi, basi angeanza kuomba kupitia ile pete na mwisho angeingiza katika sehemu yangu ya siri. Nilipomuuliza kwa nini, aliniambia kwamba hakuna kitu, naomba tu. Ingawa msikilizaji nilikuwa na wasiwasi, lakini nilijiambia kwamba acha tuone mwisho wake kwamba utakuwaje. Utajiri wetu ulikuwa ni wa kishirikina. Mume wangu hakutaka nitumie chochote kutoka katika mali zake. Wakati huo kila ndugu yake alikuwa na gari, yaani gari nzuri na yenye thamani sana, na aliwajengea nyumba nzuri sana huko kwao. Lakini mimi nilipotaka kwenda kumsalimu mama, alinichimba mkwara mkubwa sana, tena mkwara wa kufa mtu, huku akisema, umeolewa, mke wa mtu haruhusiwi kutoka nyumbani bila idhini ya mume wake. Na hata nilipomgusia kuhusu kuboresha kibanda cha mama yangu mzazi, hakuacha kunichimba mkwara, hakuacha kuwa mkali. Aliongea maneno makali sana ya kunidhibiti mimi kutochukua uamuzi wowote au kutokutoa ushauri wowote. Naomba nikukaribishe sana msikilizaji kwenye hii simulizi au msimu mzuri kabisa wa kusisimua. Msimu huu ni matokeo ya uwasilishaji wa uzoefu binafsi na mambo mbalimbali kuhusu maisha yangu kwa njia tofauti. Kumbuka msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza kabisa tunapouanza msimu wetu mzuri kabisa wa WIFI MWENYE ROHO MBAYA au Sitaki Nikuue. Sehemu yetu ya kwanza ndivyo ambavyo inaanza. Kwa nini umerudi tena katika gari wakati mume wako bado amesimama anakutazama? Lilikuwa ni swali ambalo aliniuliza huyu mwanaume mpya aliyekaa pembeni yangu akiwa kama dereva. Sikujua ni nani, ingawa nilikuja naye kutoka kwake. Kwani kuna ubaya wowote wa mimi kutaka kwenda kulala kwako leo? Na mimi niliuliza. Nikashika chupa ya Savana, kisha nikapiga fundo moja na kumtazama. Niliona akinyanyua uso wake na kuelekeza macho yake katika mlango wa getini kwangu. Alimuona mume wangu akiwa amesimama na mkononi amembeba mtoto mdogo sana wa miezi 7. No, hakuna tatizo, ila yule ni mumeo na ana haki ya kufurahi na wewe usiku huu, alisema yule mwanaume. Yupo na mwanawe, mwache na sisi tuondoke. Kwani sio mtoto wenu? Ni mtoto wetu. Ni mtoto wetu, mume wangu bwana. Niliongea kwa kucheka cheka sana. Una maana gani? Siri ya mtungi. Siri ya mtungi. Tuondoke, nilimjibu. Nikarudisha macho kwa mume wangu nikamtazama. Macho yangu yaliranda kwa mtoto ambaye alikuwa amembeba mikononi. Nikawa namtazama. Swali lilidondoka nami nilitakiwa kuliokota kwa kujibu. Kumbe una mtoto na unajiuza kila kukicha, Huyu mwanaume aliniuliza. Nilipatwa na hasira kutokana na swali lake, Kwani sikupenda mtu kuingilia maisha yangu nje ya biashara yangu, biashara ambayo niliyoichagua. Mimi nilikuwa nataka kuondoka katika eneo lile bila hata kuulizana maswali kama haya ambayo alikuwa akiniuliza ule mwanaume. Kwa nini tusiondoke tu kuliko kuniuliza maswali kama haya? Vyema, nikajua wewe ni nani na kwa nini mume wako yuko pale. Wewe unaongea na mimi hapa, ila hata haoneshi wasiwasi wala wivu wowote. Unataka kujua? Unataka kujua? Kama hutojali. Unajua ninyi wanaume wakati mwingine ni kama mambwa. Yaani mbwa sana. Mambwa haswa. Niliongea huku nikiwa na hasira mno. Sikujali yule ambaye nilikuwa namfananisha na mnyama ndio nilikuwa namlazimisha tuondoke katika eneo lile ama la. Kikubwa ambacho nilizingatia ni kuzungumza. Tena nilizungumza kwa hasira mno. Niliona akiweka tabasamu, akashusha sura yake chini kwa kucheka kidogo. Alipoinua uso wake aliniuliza, usiniambie kwamba unafanya hii kazi kwa sababu mwanaume wako amekuwa kichepuka na huenda hata yule mtoto si wa kwako. Upo sahihi katika mtoto, ila kuhusu mume wangu kuchepuka hiyo si sababu. Ila unajua nilipoenda pale tuliongea nini? Niliuliza kwa kubadilisha mada. Nikajiweka sawa katika gari huku nikishusha gauni langu lililoishia katika eneo la mapaja. Nilikuwa nimevaa gauni ambalo kwanza lilikuwa ni fupi, isitoshe ilikuwa na mpasuo mkubwa huku ikiishia sehemu ya kifua, hivyo haikufika katika mabega. Hapana. Unataka kujua? Mara ya pili hii unauliza, unadhani sitaki kujua ukweli? Nitajuaje sasa? Ningekuwa sitaki, ningeshaondoka muda tu. Okay. Pale nilipoenda yeye aliniambia. Nilijikuta nikiweka kituo kisha nikatoa kitambaa katika mkoba na kufuta machozi. Nikaendelea. Huko unakoenda hakikisha kwamba usirudi tena. Ukikanyaga hapa, safari hii ndio kifo chako ambacho kitakukuta hapa. Niliweka kituo kwa makusudi ili kujua kama alikuwa tayari kwa kunisikiliza au la. Kwa nini? Ukamjibuje? Aliniuliza maswali mawili kwa mpigo, nikamtambua wazi kuwa alikuwa na hamu ya kutaka kujua. Ilikuwa ni majira saa 10 usiku, upepo umetulia, hata sauti za watu wengine zilikuwa hazisikiki. Ni sauti yangu na sauti ya mwanaume huyu ndizo zilizosikika tu. Muda huu ndio nilikuwa namsimulia mwanaume huyu ambaye amenirudisha nyumbani mara baada ya kufanya naye mapenzi, ila cha kushangaza nilipofika nyumbani sikuingia hata ndani, zaidi ya kubonyeza switch katika geti, kisha mume wangu alitoka akiwa na mtoto. Tukazungumza ingawa hakukuwa na kurumbana, nami nilirudi tena katika gari. Nilitoka nyumbani saa 6 usiku baada ya yeye kunipigia simu na kusema anataka huduma yangu, yaani muda ambao wengine wamelala. Sikupenda kuishi maisha haya msikilizaji, sikuyachagua maisha haya, lakini hiki ambacho ninachoenda kukusimulia ndicho kimesababisha mimi kila inapofika saa 6 usiku niache kitanda changu kisha niende kwa mwanaume mwingine nje ya mume wangu. Kwanza kabla ya yote, unaamini katika uchawi? Nilimuuliza. Katikati kuna muda naamini na muda mwingine huwa siamini kabisa uchawi. Mapepo je? Nimewahi kusikia mara kadhaa watu wakiongelewa, lakini sijajua yanafananaje na wala sijawahi kuyaona kwa mtu yeyote yule au mtu wangu karibu. Una wanawake au una mwanamke? Ndiyo, nina mwanamke. Ninaye, lakini kwa sasa hivi hayupo hapa. Kaenda wapi? Una maswali mengi? Mimi uliponiuliza nilikujibu. Ila sawa, ni hivi.
Najiona kama nina pepo la ngono ambalo linaniendesha katika mwili wangu, kama hilo ambalo wewe uko nalo, yaani unamwacha mke wako kisha unatafuta mwanamke mwingine. Nilimjibu, na nilitegemea swali la kwa nini, lakini kwa bahati nzuri naye pia alikuwa katika akili yangu. Aliniuliza kile ambacho nilikuwa nakiwaza. Kwa nini? Ni mwaka sasa umekatika sijafanya mapenzi na mume wangu. Mwaka unaisha sijalala katika kitanda cha mume wangu kuanzia saa 6 usiku kwenda juu. Kazi yangu mimi ni hii hapa ambayo unaiona, nilisema, na niliona akishtuka kidogo. Ndani ya kichwa chake nilijua alikuwa akijadili kuhusu mtoto wangu, kuhusu kile ambacho nilimweleza. Nilijua kwamba alikuwa na hamu ya kutaka kujua sababu gani zilipelekea kila inapofika saa 6 usiku basi nilale nje ya nyumba yangu. Nilijua kwamba alikuwa na hamu ya kutaka kufahamu kulikoni hadi nisifanye mapenzi na mume wangu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Sikuwa changudoa wa kusimama barabarani na kukimbilia ndinga kila zinaposimama, bali nilikuwa ni mtu wa maadili tu. Nilikuwa ni mwanamke wa mishemishe, yaani mishe in town. Mdada anayejua kutumia muda vizuri, mdada anayejua kujipambanua mbele za mwanaume kwa kutumia simu tu. Nyumbani kwangu nilikuwa natakiwa kuingia kwa masaa maalum, yaani inapofika saa 12 asubuhi basi niwe nyumbani kwangu, na inapofika saa 6 kamili usiku nilitakiwa kutoka nje ya nyumba hii. Kama ningelazimisha kulala basi kesho yake ningeamkia kaburini. Ningeamka huko, sio kwamba ni maiti, bali ningepelekwa kichawi, tena nikiwa uchi wa mnyama, yaani kama nilivyozaliwa. Naitwa Zamda binti Nasibu, ndio jina langu halisi. Nimezaliwa na Mikupa wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, lakini kwa hivi sasa naishi hapa nyumbani kwangu Shangani Wesi. Niliweka kituo hapo. Sikutaka kuanza safari ya mazungumzo yangu bila yule mwanaume kunisikiliza vizuri. Niliona akinitazama kwa umakini kisha akijiweka sawa katika gari. Mkono wake wa kushoto ukatangulia kifuani, alafu wa kulia ukafuatia. Alifunga swala akasema, tuendelee. Nina miaka 27 na yule ambaye unamwona pale ni mume wangu, lakini mtoto ambaye amembeba si wa kwangu. Iko hivi, miaka 6 nyuma niliolewa na mume wangu Kazmar Ibn Dharihi, nikaishi naye kwa amani kabisa. Yeye alizaliwa katika eneo linaloitwa Naliendele. Alikuwa huko na maisha yake, yaani wazazi wake kwao ni huko. Ni mtoto wa kwanza kwao kati ya watoto wawili, yaani yeye na dada yake. Kuhusu mimi na yeye hadi tunakutana ni kwamba tulikutana wakati ambao nilienda Naliendele katika unyago wa ndugu yangu mmoja hivi. Basi hapo ndipo uhusiano wetu ukazaliwa. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2015. Baada ya uhusiano kukua huku tukiwa kama marafiki, baadaye alinichumbia na tuliingia katika ndoa. Kama unavyojua maisha ya ndoa ya mwanaume ambaye anapambana, yaani hana hata kitu, inatakiwa nawe mwanamke umuoneshe ushirikiano, usimkatishe tamaa, umpe moyo ili azidi kupambana zaidi. Nami nilimpa ushirikiano kisawasawa, kwa maana sikuwa na elimu ya kutosha zaidi darasa la 4, tena hilo darasa la 4 lenyewe nilifeli. Sikutaka kurudia kwa kuwa wazazi wangu waliona kumsomesha mtoto wa kike ni hasara sana, hivyo hawakutaka kujisumbua tena. Pesa ya sare za shule wakaingiza katika mashamba ya korosho na maisha yakaendelea hivyo. Tukiwa kama mke na mume tulipambana kutoka chini, yaani naposema chini ninamaanisha kulala kwenye mkeka kama sio utefu. Hatukuwa na godoro wala kitanda, zaidi ya matumaini pekee ndio yaliyokuwa mbele yetu. Nilihitaji uvumilivu sana katika kipindi hiki, kwa maana nilichekwa mno na watu mbalimbali, hasa wasichana wenzangu ambao nilikuwa nakaa nao karibu ama kupiga nao story. Lakini sikufa moyo wala kumwacha mume wangu. Moyoni mwetu tukawa na imani. Tuliimani kwamba tutaweza kufanikiwa siku moja. Tulikuwa tunaishi katika kibanda kidogo ambacho tulipangishwa kwa 5,000 tu pale pale Naliendele, lakini ilikuwa ni mtaa wa pili kutoka kwa mama yake na baba yake, wanaita Mnali. Maisha mwanzo yalikuwa ni magumu mno, asikwambie mtu bwana, chini kunaumiza, kwa maana nakumbuka jiko la mkaa lilikuwa linawekwa ndani ya chumba chetu ambacho kama ungeingia ndani basi ungekutana na sufuria mbili, sahani moja, vikombe, vijiko, mwiko pamoja na sahani tu. Ugumu ulipozidi nilirudi kijijini kuongea na mama. Nakumbuka aliniambia kwamba nauza shamba langu ili niokoe maisha yako mwanangu. Mimi nimekwisha zeeka, sina mbele wala nyuma. Kwa kuwa wewe na mumeo mna nguvu ya kupambana, mnaweza kutumia hii hela kama sehemu ya mtaji ili na mimi kesho mnishike mkono wanangu. Mwanangu, nenda kapambane na mume wako ili watoto wako wasife njaa, lakini ifike hatua unikumbuke na mimi pale ninapokuwa na uhitaji mwanangu. Nilikubaliana na mama, ingawa zoezi la kuuza shamba baba alipinga sana kutokana na yeye kuamini kuwa lile ilikuwa ni sehemu yao ya msingi katika kuendesha maisha yao. Ugomvi baina yao ukaibuka na mwisho wa yote mama yangu alipokea talaka, wakatengana na baba. Ila yote haya mama aliyafanya kwa upendo, alijitolea kwa ajili yangu mtoto wake. Mimi iliniuma kama mtoto, niliteseka sana, lakini mama aliniambia kwamba nenda kapambane na mume wako, nenda mkatengeneze maisha ili baba yako aone mafanikio yako na ajue kuwa nilikuwa sahihi kwa upande wangu katika kile ambacho nilikipanga. Basi mimi nilirudi zangu Naliendele, ambapo nilimshauri mume wangu kuhamia mjini kabisa, kwa maana eneo ambalo tulikuwa tunaishi ingawa lilikuwa limechangamka lakini sio sana kama ilivyokuwa maeneo mengi ya mjini. Uzuri ni kwamba mume wangu alinikubalia na mwezi mmoja mbele tulihamia rasmi mjini kutoka Naliendele. Maisha ya mjini kama unavyojua yanakuwa tofauti na yale ya maeneo ya kando ya mji. Nadhani unanielewa vizuri kabisa. Ndivyo ilivyokuwa hata kwetu pia. Tuliona kama mambo yamebadilika hivi, lakini tulisema tunaweza kushinda, haijalishi itakuwaje. Tukaanza maisha kwa pamoja. Mapambano yalikuwa ni magumu mno, lakini tulifanikiwa kufungua eneo letu la biashara maeneo ya Tandika ambako tulikuwa tunaishi. Tukaanzia kuuza mboga mboga, ikawa ni kila siku asubuhi tunaamka na kwenda kuchukua mzigo Sabasaba, kisha tunakuja kuuza. Ilikuwa ndio kawaida yetu kila siku. Mwaka wa kwanza ukakatika bila hata mafanikio katika biashara yetu, zaidi ya kupata hela ya kula, kulipa kodi na baadhi ya mambo mengine madogo madogo. Mwaka huu mume wangu alinishirikisha mpango kwamba twende kwa mganga ili tuweze kukuza biashara yetu kwa kuvutia wateja, lakini sikufanikiwa au sikuweza kuwafikiana naye sana. Nakumbuka tulirumbana sana. Sikuwa napenda uganga au mambo ya kishirikina, na ndio maana tulirumbana. Sikuwa napenda ushirikina hata chembe, msikilizaji. Alinielewa mume wangu, ingawa ilikuwa ni kishingo upande, lakini nilimwambia ukweli kwamba kama unataka kuleta mambo yako ya uchawi na kuomba mimi usinishirikishe kabisa, usinishirikishe hata chembe. Nilikuwa najua endapo angenishirikisha basi huko mbeleni ingehitajika kafara, sijui kumwaga damu na mambo mengine ya hovyo kabisa. Basi mwaka wa kwanza ukaisha, ukaingia mwaka wa pili ambao ulikuwa na mafanikio kiasi. Tuliuza mno. Tulikuwa ni watu ambao kama tukibeba mzigo wa 100,000 basi faida tunapata kama 150,000. Hapa ndipo hatua yetu ya mafanikio ilianza. Maneno kwa majirani kwamba tunatumia uchawi yakaanza. Watu walikuwa kisema, watu walikuwa kitusema kweli kweli mchana kweupe. Nikasema mimi napaswa kumuuliza mume wangu kama kuna chochote kile. Alinikatalia na kusema tangu mimi nimkataze aliachana na yale mambo, huku akinisisitiza kwamba sipaswi kusikiliza ya watu. Usione watu kila siku wanatuchekea chekea ukadhani wanatupenda jinsi ambavyo tunafanikiwa.
Usiwasikilize. Sisi tunasaidiwa na Mungu. Mungu anatusimamia. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kila kitu. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya mume wangu. Nikasema hakuna shida, acha tuendelee na maisha, nitajua huko mbele. Kwa kuwa nampenda na ninamwamini, basi niliziba kabisa masikio na sikutaka kusikia lolote kutoka kwa watu. Tukaanza kukua kibiashara, akili ikapanuka, kila mmoja akaweka wazo lingine la biashara. Mimi nilimwambia mume wangu kwamba tunatakiwa kuwa na saloon za kike, naye akaniambia kwamba anatakiwa kufungua library kwa maana anasikia zinalipa sana. Kila mmoja alilichukulia wazo la mwenzake kama wazo huru na bora, pia linatakiwa kufanyiwa kazi kwa haraka iwezekanavyo. Mume wangu alikuwa na pete katika kidole cha shahada, hadi kesho ile pete anayo. Ilikuwa kila tukitaka kufanya tendo, basi angeanza kuomba kupitia ile pete. Nilipomuuliza kwa nini, aliniambia hakuna kitu, naomba tu. Ingawa nilikuwa na wasiwasi, lakini nilijiambia kwamba acha tuone mwisho wake utakuwaje. Mwaka wa tatu wa ndoa yetu ulitupa saloni 2 za kike, tena kubwa haswa, na library 4 ambazo hizo zote kwa majumlisho yake ilikuwa tunachukua 400,000 mpaka 7 kwa siku moja tu, huku tukiajiri watu mbalimbali. Mafanikio ya haraka mno, pesa za kushangaza tulizoziona kila dakika. Nakumbuka taratibu tulihamia kwenye nyumba ya wastani kidogo ambayo tulilipa shilingi 50,000 kwa mwezi. Kama ujuavyo Mtwara kwa miaka 2017, ukilipa chumba kwa bei hiyo basi una hela haswa. Baada ya kulipa kodi kwa muda mrefu, baadaye tukajiambiza kwamba pesa ambayo tutaipata basi tuitunze ili tuweze kujenga nyumba kutoka katika kupanga. Mungu si athumani. Hatimaye mwaka wa 4 ulipoingia tulikuja na wazo la kiwanja. Tulinunua kiwanja Shangani West, yani hili eneo ambalo umesimamishwa wewe na gari lako, ndilo tulikonunua. Tukamtafuta fundi wa kupaua na kujenga chini. Tuliwapata na kuwapa ramani ya kitu ambacho tulikuwa tunahitaji. Walitujengea nyumba kubwa mno ya kifahari, ambayo hiyo nyumba sisi tunakaa hadi muda huu ambako na kusimulia. Na kama ungepata nafasi kuingia ndani, basi ungeona ukubwa wa jengo hili. Mwaka wa 5 ulipoingia tulinunua gari 2 za kifahari, zote zipo mle ndani. Mume wangu anaendesha kila siku katika maisha yake, huku akienda kazini na kurudi. Kuna gari lingine ambayo mimi nilikuwa naendesha kwa wakati huo, lakini kwa sasa hivi siruhusiwi kuendesha chochote. Pia mwaka huu ulikuja na homa kali kwa mama yangu. Mama alikuwa anaumwa mno. Nikakaa chini na mume wangu nikamweleza kuhusiana na kile ambacho mama alikuwa anapitia. Mama sasa hivi ni mgonjwa. Kama sio mauti unamuita kutokana na uzee, basi atakuwa anaumwa kawaida tu. Lakini yote tunahitaji kumpa uangalizi wake. Tunahitaji kumpa faraja. Nilimueleza hivi, ila mwenzangu aliniambia anapaswa kwanza kuwashirikisha ndugu zake. Kwanza napaswa kuzungumza na mama pamoja na dada. Wao ndio wanapaswa kutoa ruhusa hili jambo. Mume wangu aliniambia hivyo. Nilishangaa sana. Inawezekanaje kwa kitu ambacho anaweza kukifanya yeye mwenyewe hadi atake kuleta ndugu zake katika hili jambo? Lakini kwa kuwa nilimheshimu sana mume wangu, nilikuwa nampenda na kumheshimu, nilimwambia sawa, hakuna shida, ni wewe tu ndiye ambaye nakusikiliza baba yangu. Maneno yangu ya kukubali yaliingia na simanzi moyoni, lakini baadaye nikajipa moyo kwamba huenda hata ndugu zake watakuwa wanatambua nini haswa ambacho kinaendelea na mafanikio yetu yametokana na nini. Wakati huo kila ndugu yake alikuwa na gari nzuri, aliwajengea nyumba huko kwao na liendele. Lakini mimi nilipotaka kwenda kumsalimu mama yangu, alinichimba mkwara wa kufa, huku akisema, umeolewa na mke haruhusiwi kutoka nyumbani bila idhini ya mume wake.
Hata nilipomgusia kuhusu kuboresha kibanda cha mama yangu, hakuacha kunichimba mkwara, hakuacha kuwa mkali, hakuacha kuniambia maneno makali ya kejeli. Baada ile taarifa, nakumbuka ilipita wiki 2 bila hata majibu yoyote wala kikao chochote kile. Ikakatiza miezi kama miwili hivi. Licha ya kimya chake, lakini sikuacha kumsisitiza kuhusu hali ya mama yangu. Nikaona napaswa kuongea naye ili kumuuliza. Siku hiyo nikamwomba chumbani, kisha tulikaa na kuzungumza. Mume wangu, ni miezi miwili sasa, bado hujanipa mrejesho wa kile ambacho nimekuomba. Uliniomba nini kwani? Mume wangu aliniuliza. Unajua nilishikwa na hasira sana msikilizaji. Nilikuwa na hasira mno kwa maana sikutegemea kama mume wangu angesahau jambo kama lile ambalo lilikuwa ni la muhimu sana kwangu na hata kwake pia. Kumbuka huu ni mzazi wangu, huu ni mama yangu. Nilijikuta nikidondosha chozi mbele yake, lakini hakudiriki kunifuta. Nikamtazama usoni mara mbili, mara tatu na mwisho nilitingisha kichwa changu. Hapa msikilizaji, sikutaka tena kuzungumza naye. Niliona napaswa kuchukua maamuzi mimi mwenyewe bila hata kumshirikisha mtu yeyote yule. Sidhani kama zilikuwa ni hasira, bali nilitaka kwenda sambamba na dharau zake. Nilitaka kumuonesha kwamba uamuzi ambao yeye alishindwa kuchukua ungechukuliwa kwa urahisi tu. Kwanza tulikuwa na pesa ambazo ziliogopesha kila mmoja, na pia tulikuwa na kampuni ya kuuza pikipiki ambayo hadi leo hii tunayo. Pia tulikuwa na matatu au Waswahili wanasema daladala 6 ambazo zilikuwa zinachukua abiria kila siku, bajaji 20 ambazo kila siku zilikuwa zikileta hesabu, na mwisho kabisa jumlishe zile library na saluni. Hapo kulikuwa na nini kingine ambacho kilisubiriwa ili kumsaidia mama yangu? Yaani hata wewe msikilizaji jiulize. Siku iliyofuata nilifunga safari hadi kijijini ambako nilimkuta mama yangu akiwa katika hali mbaya mno. Ilifika hatua hadi akiongea anasema anahisi maumivu. Watu mbalimbali walinicheka na kunilaumu. Waliniita mimi ni mjinga sana, mshenzi, nisiye na tabia njema, mtu ambaye sina akili, kwa maana namwacha mama yangu anateseka, mimi ni kila raha katika jiji. Namwacha mwanamke ambaye alinipambania ili niwe tajiri akiwa hohehahe. Maneno yao yaliniumiza kiukweli, nisiwe muongo hapa msikilizaji. Machozi yalinitoka, na kama mtoto pekee kwake nilimchukua mama yangu na kurudi naye mjini. Nilipofika nilianza naye matibabu katika hospitali ya rufaa, yaani Ligula. Just imagine kwamba kwa muda wote, yani siku nzima, mume wangu hakunipigia simu wala kuniambia inakuwaje kama ilivyokuwa siku nyingine katika maisha yetu. Mama siku hii alilazwa, nami ilinibidi nirudi nyumbani kwa ajili ya kuandaa chakula na mambo mengine ya hapa na pale. So unajua tena msikilizaji, ukiwa na mgonjwa. Niliporudi nilimkuta mume wangu amefura kwa hasira sana, huku akiniuliza, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mwanamke? Mume wangu, si nilikuaga, lakini hata kabla ya kuondoka. Usiniambie kwamba umeenda kumchukua mama yako. Ndiyo, nilienda kijijini kwa mama. Hata hivyo nimemchukua, yupo hospitali. Yupo hospitali na nani? Na ni nani ambaye amekupa idhini ya kutoa miguu yako hapa humu ndani na kwenda kumfuata mama yako? Kama nilishakueleza na umeshindwa kulifanyia kazi, kwa nini nisichukue uamuzi mimi mwenyewe mikononi mwangu? Zamda, Zamda, nikifirisika nitakuua. Na kuomba umrudishe mama yako, au nataka nimuue ndio ujue sitaki kumsaidia? Mume wangu aliniuliza. Nilihisi kutetemeka mwili, nguvu ziliniisha, kijasho chembamba kilianza kunitoka. Nilishindwa hata kujibu kwa maana hasira zilikuwa mbele yangu. Nilijikuta nikidondosha machozi. Nilimtazama mume wangu kwa sekunde kama 50 kisha nikamuuliza, ina maana umesahau wema ambao mama ametufanyia kwetu?
Umesahau kama aliachika ili sisi tuwe na hizi mali? Hilo mimi alinihusu, ila hapa kwangu simtaki mama yako. Nimeshasema. Aliongea mume wangu kisha aliondoka kuelekea chumbani. Nilimtazama hadi alipozama. Nikashusha pumzi, mikono ikiwa kiunoni. Nilikaa kimya nikifikiria huku nisijue nilikuwa nafikiria kitu gani. Mwisho nilishusha pumzi na kuanza kupiga hatua kuelekea jikoni ambako nilipika hadi nilipomaliza na kuweka chakula kwenye hotpot. Nilienda zangu kuoga ili nijiandae na safari ya kwenda hospitali kwa mara ya pili, lakini nikiwa zangu bafuni nilisikia sauti kama ya mume wangu akiongea na simu. Ilibidi nitegeshe sikio langu vizuri kabisa ili nipate kumsikia vyema. Ndiyo dada, kamleta. Anasema kwamba yupo hospitali. Nimempiga mkwara lakini hajanielewa. No, sio kwamba namchekea, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo nifanyeje? Na mimi najua yule mama akitoka hospitali atakuja hapa, na mimi sitaki iwe hivyo. Sitaki kabisa. Nimepanga nimuue, we subiri. Nani ambaye anataka kuwa maskini hapa? Sawa, nimekuelewa dada, nimekuelewa. Mume wangu aliongea hivyo. Mimi hamu ya kuoga iliniisha, nguvu zilinipotea kabisa. Nilijikuta nanyong'onyea kwa maana sikuamini kama yule ambaye anaongea maneno ya aina ile ni mume wangu. Nikatoka bafuni kisha nikaelekea chumbani kuvaa nguo. Baada ya hapo niliondoka zangu, nikaenda hadi jikoni ambako nilikutana na hotpot yangu. Nilihisi kama imefunguliwa lakini sikuwa na uhakika sana. Basi nilichukua na safari ya kwenda hospitali ikaanza rasmi. Sikujua, sikudhani, sikutegemea kama katika hotpot ile eti mume wangu aliifungua na kuweka sumu kwa lengo la kumuua mama yangu. Lakini ukweli utabakia kuwa hivyo kwamba katika hotpot ile mume wangu alifungua na kuweka sumu kwenye chakula. Msikilizaji, niliondoka zangu pale nyumbani huku nikiwa ni mtu mwenye mawazo sana kufuatia maongezi ambayo mume wangu aliyokuwa anawasiliana na mtu katika simu. Niliwaza ni nani ambaye alikuwa akiongea na mume wangu, dada yake gani ambaye alikuwa akipigania mpango ule ambao waliokuwa nao, mpango ambao ulionekana kwao ni mzuri, lakini kwa namna moja au nyingine ungehatarisha sana maisha ya mama au maisha yangu kwa kumkosa kipenzi changu. Kichwa changu muda wote hakikuacha kunipa maswali kama sio msongo wa mawazo. Nilijiuliza sana, kwa nini nimekuwa na mwanaume ambaye hamthamini mama yangu? Kwa nini nimekuwa na mwanaume huyu ambaye ni mbaya kupindukia? Kuna kosa lolote ambalo nimemfanyia au mama yangu kawahi kumfanyia? Maswali yangu yaliniumiza kichwa kwa kweli. Nilijaribu kurudisha siku nyuma, labda ningekumbuka ni baya gani ambalo nimelifanya, lakini sikuona. Ilifika hatua nikawa nadondosha machozi ndani ya gari. Maumivu makali yalikuwa yanaendelea kunimaliza katika mwili wangu. Hata nilipokuwa hospitali sikuacha kudondosha machozi. Nafsi yangu iliumia, moyo wangu uliuma, hata sura yangu ilibadilika kabisa. Kuna muda watu ambao walikuwa wakinipita hawakuacha kuniuliza, nami nilizuga tu kwamba ni afya mama yangu ndio inanifanya niwe vile. Lakini ukweli haukuwa hivyo. Nilikuwa namuwaza mume wangu na chuki dhidi ya mama. Wapo ambao walinipa pole na wapo ambao waliendelea kupambana na hali zao. Kama unavyojua hospitali kila mmoja anajali jambo lake. Muda wa chakula kwa wagonjwa ulipofika, niliingia katika chumba cha mgonjwa wangu. Nilimkuta mama akiwa amechoka mno. Nami nilisogea pembeni ya kitanda kisha nikakaa karibu yake na kumgusa kichwa chake. Machozi yalinidondoka taratibu. Moyo wangu uliniuma kumuona mwanamke ambaye amepigania maisha yangu kwa hali na mali akiwa katika hali ile. Mama, unaendeleaje? Nilinyanyua mdomo wangu kwa mara ya kwanza huku nikifuta machozi ili kumpa imani mama. Na endelea vizuri, Endelea vizuri mwanangu, alinijibu, lakini jibu lake halikuwa ni la kuridhisha. Alijibu ili kunipa imani juu ya afya yake, lakini ukweli haukuwa vile, ni kwamba hakuwa anaendelea vizuri. Nilimtazama kisha nikalitazama hotpot ambalo lilikuwa katika mapaja yangu. Nililitoa na kuweka kitandani kisha nikamtazama mama. Mama, kuna hichi chakula, si tunaweza kula wote? Nilisema. Sawa, usijali, mimi sijisikii vizuri, kula tu. Mama, inabidi ule ili upate nguvu. Si unajua unatumia dawa ambazo zina nguvu sana, na tiba ya mgonjwa ni kupata chakula. Mwanangu, nahisi kushiba. Hakuna cha kushiba mama, kinachokufanya udhani kwamba umeshiba ni huo ugonjwa. Hebu kula bwana. Nilisema hivyo na kuanza kumlisha mama yangu kwa kutumia kijiko. Kama unavyojua, kwa wauguzi wengi huanza kwanza kumlisha mgonjwa kabla ya kwao. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Nilianza kumlisha kwanza mama yangu, kisha nilipomaliza nilirudisha hotpot nje katika eneo ambalo kulikuwa na mizigo yangu mingine. Niliweka halafu nilielekea katika chumba cha daktari ili kupata maelezo ya hapa na pale juu ya afya ya mama yangu. Kwa nini mmechelewa kumleta hospitali mama? Daktari aliniuliza akiwa ananitazama, na muda mwingine aliinamia katika daftari, sijui hata alikuwa akiandika kitu gani. Alikuwa anaishi kijijini. Mara kadhaa nilikuwa natuma hela huko kwa kuimani kwamba wangempatia matibabu, lakini haikuwa hivyo. Nimekuja kujua juzi tu kwamba alikuwa na hali mbaya sana. Oh, pole sana. Asante daktari. Mama anaumwa. Tena anaumwa sana. Tupo hapa kama jopo la madaktari, tunaendelea kupigania uhai wake na imani yangu ni kwamba atakuwa sawa. Daktari aliniambia hivyo. Maneno na kauli zake zilinipa imani na kuamini kwamba mama angepona na maisha mengine yangeendelea. Nilishapanga kwamba hata nikitoka naye hospitali basi ningeenda naye nyumbani. Sikujali nini kingetokea, lakini nilichokuwa nahitaji safari hii ni kuishi na mama yangu. Hatimaye jioni ikaingia. Haikudumu sana, iliweka ustaarabu wake katika mkoa wote na kufanya hali ya amani kuwako katika eneo lile. Madaktari waliendelea kumsaidia mama yangu kwa kumpa matibabu kwa kadri muda ulivyozidi kwenda. Nami sikuacha kumpigia simu mume wangu ili niweze kumpa taarifa na kumjulia hali, si unajua tena mtu chake. Ila jambo la kushangaza ni kwamba kati ya simu 20 ambazo zilitoka katika simu yangu siku nzima, hakuna hata moja ambayo aliishika. Ni kama tulikuwa tumegombana, lakini ukweli haukuwa hivyo. Tuliachana poa kabisa siku hiyo ambayo nilitoka pale, na sikudhani kama kulikuwa na tofauti yoyote ile baina yetu. Alidharau simu yangu, hakuwa hata akihitaji kuzungumza na mimi. Nilipoona nimempigia mara nyingi, nikajiambia kwamba natakiwa kulinda amani ya moyo wangu. Kama angeniona umuhimu basi angenipigia. Sikujua kama ndio nilikuwa nachimba kaburi la mawasiliano yetu kwa muda wote, kwani nilitahamaki kukiwa kumepambazuka. Asubuhi nyeupe ilikuwa mbele yangu, lakini simu ya mume wangu sikuiona. Iliniumiza ndani ya mtima wangu. Niliumia, nisiwe muongo. Niliumia sana. Unajua kumpigia mtu ambaye unampenda kutoka moyoni alafu asijibu simu yako, kiukweli inaumiza sana. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Lakini baadaye nilikaa na kuwaza, nikasema labda kutakuwa na sababu nyingine kama vile kuwa mbali na simu au bize na kazi na mambo mengine hasa kibiashara. Lakini swali lililokuwa likiniumiza kichwa changu ni kwamba ni sawa alikuwa bize, ndio missed call 20, asishtuke na kujiuliza kwa nini nampigia muda wote. Nilijiuliza, ila niliacha kujiuliza pale ambapo daktari alinihitaji katika chumba chake.
Nilienda kwa mara ya pili kumsikiliza ukiachana na ile ya jana. Nilipofika niliweka makalio yangu chini katika kiti na kumtazama. Mama anaendelea vizuri sana. Sikutegemea kama angekuwa ni mtu wa furaha kiasi kile, alisema daktari. Ina maana dawa zimemsaidia? Ndiyo. Alafu jambo la kushangaza ni kwamba hizi dawa wengine wanachukua hadi mwezi. Wapo, lakini kwa mama imekuwa ni tofauti sana. Asante sana Mungu. Asante sana. Nilisema tu na kunyoosha mikono yangu juu. Sikuamini kama ile taarifa ambayo nilikuwa napewa ina ukweli hadi pale ambapo nilikwenda kumtazama mama yangu. Nilimkuta mama yangu akiwa na uzima, ingawa sio sana, lakini itoshe kusema kwamba alikuwa na mabadiliko makubwa sana katika mwili wake, tofauti na siku za nyuma. Ama kwa hakika Mungu anaweza kukuinua ili wabaya wako waaibike na kuumia zaidi, hasa pale ambapo watakuona unafanikiwa ili hali walitaka ushindwe. Ndicho kilichotokea, kwani mara baada ya mama kula chakula chenye sumu, sumu ile ilienda kusafisha ugonjwa ambao mama alikuwa anaumwa na sio kumuua tena. Kula kwake chakula chenye sumu ndicho kilichompa uafadhali kama sio nafuu katika maisha yake. Kwa mara nyingine nililiona tabasamu la mama yangu likiwa mbele yangu. Niliona mama akicheka na kuniimbia huku akinikumbusha wimbo wa Kidaripo ambao nilikuwa naupenda sana. Nilifurahi kuliona tabasamu la mama. Nilifurahi kumwona mwanamke yule muhimu katika maisha yangu akirudi tena kuwa na afya tele. Tulizungumza mengi sana, hasa aliponiuliza kuhusu mume wangu kama alikuja pale. Ilinibidi nimfiche ukweli kwa kumwambia ndiyo alikuja na alikuwa na muda ambao ulikuwa umezidiwa, ila ameondoka. Ilinilazimu niseme uongo ili kumlinda mume wangu, kwa maana sikutaka aonekane ni mbaya. Zamda mwanangu, maisha yako yameshikiliwa na mume wako. Hakikisha kwamba huyu unamheshimu sana, unampenda, unamjali na kumthamini. Yaani mchukulie kama sehemu ya mtu wako wa muhimu sana katika maisha yako au katika watu ambao waliobakia duniani ukinitoa mimi. Mama aliniambia. Mama, nitajitahidi kadri niwezavyo ili kuendelea kudumisha upendo na Kazumar. Sitakubali nimpoteze na nitampenda kila leo katika maisha yangu. Asante sana kwa kunikumbusha mama yangu, nilimwambia mama huku machozi yananitoka. Jioni ilipofika nilielekea nyumbani kwangu kuandaa chakula kwa mara nyingine. Nilipofika sikumkuta mume wangu. Sijui alikuwa amekwenda wapi. Nami sikuona kama napaswa kumpigia kwa maana zile message ambazo nilimtumia pasi kuzijibu, simu ambazo nilimpigia pasi kujibu chochote, zilitosha kunithibitishia kwamba alikuwa busy sana. Niliingia zangu chumbani ambako nilielekea bafuni na kuoga, kisha nilirudi tena jikoni. Nikaanza mapishi kama ilivyokuwa kawaida yangu. Hadi kufikia saa 11 nilikuwa nimekamilisha kila kitu. Niliweka chakula katika hotpot kisha niliondoka zangu kuelekea hospitali kama ambavyo ilivyokuwa kawaida yangu. Nilipofika tulikula na kucheka. Tena ilikuwa ni mbele ya daktari ambaye hakuacha kunisisitiza kwamba niwe karibu na mama yangu kwa maana ameshakuwa mzee sasa. Tunazitamani pepo, ndio maana tunamwabudu Mungu. Mtunze sana mama, mpe mapenzi ya dhati, kwa maana kuna watu hawajaona wazazi wao tangu walipoingia duniani na wengine hawajawahi kunyonya hata ziwa. Ukiwa na mwanamke ambaye amekuleta duniani, basi mthamini na kumjali, aliniambia yule daktari. Ingawa maneno yake yalikuwa ni machache, lakini yalinidondosha machozi. Ilinifanya nilie mbele ya mama ambaye nilimkumbatia. Niliumia ama kulia sababu kuna kipindi nilikuwa namtenga. Si kwa ubaya au kana kwamba nilikuwa na tabia mbaya, bali ni mume wangu ndio alinifanya niwe mbali na mama yangu. Basi nilizidi kumkumbatia na kumwambia mama, nakupenda mama, nitapambana na wewe kwa hali na mali. Usisahau kumpenda Na Kazumar mwanangu, najua haya matibabu ni yeye ndiye ametoa idhini, mama alisema. Nilitamani nimwambie ukweli juu ya Kazumar kutoshika simu zangu, ila nilificha. Sikujua kama naficha maradhi ambayo siku ya kifo yangeniumbua. Basi siku hii iliisha, kisha ikaingia siku nyingine ambayo daktari alinipa ruksa ya kurudi nyumbani nikiwa na mama. Niliondoka pale hospitali kama saa 10:34 jioni na kuelekea nyumbani kwangu. Tulipofika, nilimkuta mume wangu akiwa na ndugu yake ambaye anaitwa Sofia. Kama ukiniambia nimwelezee alikuwa anaonekana kwa namna gani, basi ni kwamba alikuwa ni mrefu, sio kuzidi futi 5.8 wala kupungua futi 5. Hakuwa na ubaya hata kidogo. Sura nzuri kumvutia kila mwanaume ambaye angemuona machoni mwake. Alikuwa na maringo fulani hivi ya namna yake. Mwanya mdogo ulikuwa katika meno yake ya juu, komwe dogo kiasi ambalo lilimpa uzuri wa sifa pamoja na umbo namba 8. Hapa kwenye komwe hatari. Unajua kuna wengine anawapendezesha. Huyu ndio alikuwa Sofia. Nadhani maswali kuhusu kwa nini hakuolewa jibu lake linakuja pale utakaposema Mungu hakupi vyote, kipo ambacho atakunyima. Sofia licha kupewa uzuri kupindukia kimuonekano, lakini alipewa roho ya korosho, alipewa roho ya Wahindi kwa Afrika, alipewa roho mbaya kweli kweli. Alikuwa sio mtu hata kidogo. Umri wake ulikuwa ni miaka 25, ambao mimi nilimzidi miaka 2, lakini kwake nilionekana kama mtoto wa miaka 15 hivi. Sio mimi tu, hata mama yangu pia. Sasa baada ya kufika, kama ilivyo kawaida ya watu wenye dhana mbaya kuficha makucha ili hata watakapokurarua usijue, ndivyo ilivyokuwa kwao. Ah, mama, samahani, karibu. Kazumar ambaye ni mume wangu alisema huku akisimama na kumkaribisha mama katika sofa. Uso wake ulikuwa na watabasamu sana. Asante baba. Baby, kumbe unakuja na mama alafu husemi? Mume wangu alinigeuzia kibao. Kwa kuwa mahala pale kulikuwa na mama ambaye nilishamwambia uongo kuhusu mume wangu ikiwa kama sehemu ya kumlinda, basi niliona napaswa kuwa mjinga kwa kufunika kombe mwanaharamu apite. Nikasema, simu yangu imezima chaji tangu asubuhi. Nisamehe sana mume wangu. Naona umekuja na wifi. Ndiyo, niliona anapaswa kuwa hapa ili awe karibu na mama wakati sisi tukiwa katika mizunguko yetu. Ah, sawa. Karibu wifi. Asante. Sawa, acha mimi nikaoge kwanza. Niliongea kisha niliondoka zangu huku nikielekea chumbani. Nikiwa chumbani nilisikia kama mlango mkubwa kutoka nje ukifunguliwa. Sikio langu la kulia lilitega vyema tu, maana baada ya mlango kufunguliwa nilisikia sauti zikija upande wa chumbani ila kwa nje, lakini sikubahatika kusikia sauti zao vizuri. Ilibidi nisogee hadi bafuni ili kupata kusikia vizuri kwamba ni kitu gani ambacho ilikuwa kikiongelea. Nilikuambia huyu mama ni mchawi. Ona kapona, licha kusema kuwa umemwekea sumu. Sauti hii ilikuwa ni ya Sofia na nilisikia vyema kabisa. Unajua siamini kama amepona. Nilikuita hapa ili uje tusherehekee kwa pamoja msiba. Hapana ise. Mume wangu naye alijibu. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Na mzigo umeshakuwa hapa kwako. Yule atakula na kufanya kila kitu hapa kama cha kwake. Hata ndugu zake ambao walimdharau huko kijijini kwao watakuja hapa kujifanya wanamuuguza. Watajaa hapa na walivyokuwa na familia kubwa. Shauri yako. Mimi ndio nakuambia, mwisho wa kuroge wewe uwe chizi, uokote makopo. Kwa hiyo dada, mimi nafanyaje sasa? Ufanye kuhusu nini? Muue. Muue tu. Uwa, tena mweke hata chupa. Saga hizo chupa katika juice. Unadhani atachomoka? Au unataka kuwa maskini, si ndio? Sofia alisema huku akigandamiza na swali.
Mimi nilishindwa hata kusikiliza maongezi yao na kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilijikuta na kuwa na hasira mno. Mwili wangu ulitetemeka. Hakuna lingine ambalo nilipanga zaidi ya kutoka nje ili kwenda kuwaonesha. Nilipofika sebuleni nilikutana na mama akiwa anapewa juice na mume wangu, tena kwa heshima mno. Unajua nilishikwa na butwa. Sikuelewa ni muda gani ambao mume wangu alitoka nje na kuingia ndani hadi akamkabidhi juice mama. Nilibaki nimesimama huku nikiwatazama wote wawili kwa nyakati tofauti, lakini upande wa mume wangu nilimtazama zaidi kuliko hata ilivyokuwa kwa mama. Kuna nini? Mbona unatutazama hivyo? Mama aliniuliza. Hapana, nilikuwa nakuja kukupa juice. Juice, kumbe mkweo anakuhudumia, nilisema huku nikiwa na kigugumizi hivi. Moyoni nikajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Swali langu hili halikunipa jibu kamwe. Hatimaye usiku ukaingia na kupambazuka vizuri tu. Wifi yangu ndio alikuwa kwanza kuamka. Nilisikia akigonga mlango katika chumba changu, chumba ambacho mama nilimwambia aende akalale. Tukafanya mazoezi huko nje, alisema wifi. Jamani, kumbe watu wa mjini mnafanya mazoezi hivi? Nilisikia sauti ya mama yangu ikimjibu. Ndiyo, tena sana tu. Unajua mama, kwa afya yako unatakiwa kufanya mazoezi ili kuwa sawa zaidi. Kwa hiyo nguo zipi hizo nivae? Hizi hapa mama, hizi hapa. Basi ngoja nijiandae mwanangu, mama alisema. Haraka nikajiamsha na kutaka kutoka nje au kutaka kutoka kitandani. Lakini mume wangu ambaye alikuwa pembeni yangu alifumbua macho na kusema, unataka kwenda wapi? Nje. Nimesikia Sofia akimwamsha mama, sijui wanataka kwenda mazoezini. Kwa hiyo na wewe unataka kuongozana nao, si ndio? Hapana. Ila au basi ngoja nilale tu. Nilijisemea vile kisha nikarudi tena kitandani. Nilishindwa kumweleza mume wangu kwamba sikutaka mama yangu awe na mazoea na Sofia kutokana na kujua ukweli wake na kile ambacho walikuwa wamekipanga siku ya jana. Nilikuwa na wasiwasi kwamba endapo nikimzuia huenda atahisi kuna jambo nalijua. Unajua kushindwa kwangu hakukuwa bure, kwa maana ilikuwa mume wangu kama akiniangalia tu basi napoa, hata kama nakuwa na jambo fulani lenye chukizo au hasira basi nakuwa mpole kama maji mtungini. Basi niliamua kurudi zangu kitandani nikaendelea na usingizi wangu kama sio kuchezeana na mume wangu, lakini moyoni nilikuwa na wasiwasi mno. Niliogopa huenda kile ambacho walikuwa wamekipanga siku ya jana ndio sehemu ya matekelezo yao, lakini haikuwa hivyo. Nakumbuka walienda mazoezini kwenye saa 1 hivi, huku wakituacha mimi na mume wangu pale nyumbani. Walifanya mazoezi hadi saa 2:30 ndipo waliporudi, nami muda huo nilikuwa nimeshaandaa baadhi ya chakula kwa ajili ya kifungua kinywa. Ule wasiwasi ambao nilikuwa nao ulitokomea mara baada ya kumuona mama mbele yangu akiwa amesimama mlangoni. Nikajua utachelewa kurudi, nilizungumza huku nikiweka tabasamu. Alitaka kunipeleka mbali, ila nikamwambia nimechoka na muda wa dawa unakaribia, ila anaonekana mwema mno. Namjua Sofia, nimeishi naye kwa muda kidogo kabla kurudi kwao. Si mbaya hata kweli. Na huko njiani muda wote alikuwa akinisimulia kuhusu habari zako, hadi nikasema kumbe mwanangu anapendwa hivi. Mama alinieleza. Mama, usinijaze basi. Yaani Sofia huyu wa kusema habari zangu kweli? Ndiyo, anasema kwamba wewe ni mkarimu, mpole na umekuwa mtu ambaye unawasaidia sana yeye na mama yake. Ameniambia kwamba bila wewe kuwa karibu na Kazumar, basi maisha ya ndugu yao yangekuwa magumu sana. Hivi ndivyo mama yangu alinieleza. Hakuna mtu ambaye hapendi kusifiwa hata kama ikiwa ni kiunafiki. Nilijikuta nikiwa na tabasamu. Nilipiga hatua na kwenda kumkumbatia mama huku machozi yakinitoka. Kisha nikamwambia, "Mama, haya ni matunda yako. Huu ni ulezi wako. Kule kunipiga kwako kila nilipokosea ndio kumezaa matunda haya. Ulipokuwa unanikataza nisifanye jambo fulani kwa mwanzo, niliona kama unanionea, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda ndio nikajua kwa nini ulimaanisha vile." Maneno yangu yalimfanya mama azidi kunikumbatia na kuniambia kwamba ananipenda mno mtoto wake. Mama aliniacha nikiendelea na mapishi, naye alienda zake bafuni kuweka mwili sawa. Nilipika hadi nilipomaliza, kisha nilipeleka chakula katika eneo la kila siku. Wakati naweka chakula mezani, nilimwona Sofia amesimama katika mlango wa chumbani kwa mama. Mimi ndio nilimuona, lakini yeye hakubahatika kuniona, hivyo nilibakia kumtazama vizuri ili nijue alikuwa anahitaji kufanya nini. Niliona akichuchumaa haraka na mimi haraka haraka nikatoa simu yangu na kurekodi video ili kama akibisha hapo baadaye uwe kama ushahidi. Baada ya kuchuchumaa, alitoa irizi ndogo yenye rangi nyeusi na nyekundu, kisha alidondosha chini na kuchora kitu kama duara hivi. Kimoyo kilinidunda. Nilikuwa namchukua video huku nikiogopa kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sikuwahi kumwona mchawi katika maisha yangu. Sikuwahi kuona mtu akiwanga na kuroga. Lakini siku hii nilimwona Sofia akiweka mambo yake pale. Nilijawa na wasiwasi. Nikasema endapo akiondoka tu basi mimi nitatua pale kutazama nini haswa ambacho alikuwa akikifanya. Bahati nzuri Sofia alifanya mambo yake hadi alipomaliza, kisha aliondoka na kuelekea chumbani kwake. Ina maana bado wanataka kuniulia mama yangu? Kuna kipi haswa ambacho mama yangu amekifanya? Nilijiuliza, lakini sikupata jibu. Niliamua kuchukua moja ya hotpot ambalo lilikuwa na mboga, kisha nilitoka nalo hadi katika mlango wa chumba cha mama. Nilipofika nilikutana na hirizi ikiwa pale chini. Nilijifanya kudondosha hotpot, mboga iliyokuwa ndani ilimwagika katika ile hirizi. Nilifanya hivi kwa makusudi kabisa, kwa maana niliwahi kusikia story kutoka kwa baadhi ya watu wakidai ya kwamba uchawi ukiwekea kitu cha moto hauna madhara yoyote yale. Japokuwa sikuwahi kuwa na uhakika sana, lakini nilitaka kuthibitisha hili mimi mwenyewe. Nilitaka kujua kama ukweli ama la. Basi baada ya kumwaga, niliona wifi akitoka akiwa na hasira mno. Cha kwanza alienda kugonga mlango wa chumbani kwangu ambako mume wangu alikuwepo. Kaka, kaka, kaka. Kuna nini? Sauti ya mume wangu ilisikika. Mkeo kamwaga mboga. Sijui hata tunakula nini leo. Jamani, imekuwaje? Mume wangu alizungumza kwa ufunguo mlango. Macho yake yalikutana na sura yangu nikiwa kama mtu ambaye nina mfadhaiko hivi. Kwa nini umemwaga mboga? Aliuliza mume wangu akiwa na hasira. Kulikuwa na uchafu katika hii mboga. Kwa bahati mbaya nilikuwa naelekea jikoni ili likamwage katika sinki, ila nikajikwaa kwa bahati mbaya imemwagika, nilisema kwa kujitetea. Jamani, kuna nini? Mama naye aliuliza huku akifungua mlango. Wakati napika mboga nimekutana na uchafu. Sasa nilikuwa naenda kumwaga maana hatuwezi kula kitu chenye uchafu, nilisema na kuanza kuondoka ili kufuata dekio na kuanza kupasafisha pale. Niliweza kucheza mchezo vizuri sana kwa maana sio Sofia wala mume wangu ambaye aliotea kama nilijua nini kilikuwa kinaendelea. Nilifanikiwa kuwateka kiakili, lakini mpango wao wa kutaka kusababisha matatizo kwa mama yangu uliishia hapa. Nilienda kuchukua dekio na kudeki, kisha nikarudi tena kupika mboga nikiwa na Sofia kwa pamoja. Nakumbuka tuliongea soga na hadithi nyingi sana, lakini licha ya hadithi zetu kuonesha kwamba tulikuwa pamoja, ila maoni mwangu sikuwa namwangalia Sofia kwa kunoga sana. Nilikuwa namuona kama shetani, jini ambaye amekuja kuhatarisha maisha mama yangu. Moyoni nikawa na wazo la kufanya. Wazo hili halikuwa lingine bali ni kwenda kumshirikisha rafiki yangu Debora ambaye alikuwa ananisaidia sana katika masuala yangu ya kibiashara. Niliona yeye ndiye anapaswa kuweka neno juu ya changamoto hii kubwa ambayo nilikuwa napitia katika maisha yangu. Basi tulipika, tukala, huku stories hapa na pale zikiendelea kuwa nyingi tu. Kuna muda tuliongea kuhusiana na ule uchafu ambao ulikuwa kwenye chakula. Muda mwingine tuliongea kuhusiana na biashara hadi chakula kilipomalizika. Tulikuwa tumepiga story na soga kede kede. Ilipofika saa 8 mchana nilimchukua mama na kumpakiza katika gari, huku nyumbani nikimwacha mume wangu na wifi. Waliponiuliza na kwenda wapi, jibu pekee ambalo lilikuwa mbele yangu ni kwa daktari, kuna vitu mama anatakiwa kutibiwa. Tulifika nyumbani kwa Debora kisha tukapiga stori za hapa na pale hadi muda wa kuondoka ulipofika. Ndipo nilipomvuta chemba Debora ili nipate kuzungumza naye vizuri. Nilimwacha mama katika gari na kumrudia Debora. Debora, naomba msaada kwako. Msaada wa nini tena jamani unataka? Ndoa yangu inakwenda kuharibika na sijui nifanye nini. Una maana gani? Debora aliniuliza. Kwanza nilianza kumsimulia kile ambacho nilikisikia, na baada ya hapo nilitoa simu yangu ili kumuonesha video ambayo nilirekodi, lakini jambo la kushangaza ni kwamba ile video sikuikuta. Nilipekua kila sehemu hadi katika dustbin ya simu yangu, lakini sikuona uwepo wa video hiyo. Mungu wangu, itakuwa imefutwa. Nilihamaki kwa sauti. Kwa nini haukuisave au? Nilihifadhi, ila hata sijui nisemeje, nilisema huku nikiwa nimechanganyikiwa mno. Nilijaribu kurudisha kumbukumbu nyuma, labda kuna mtu kati ya wale wawili alishika simu yangu, lakini sikuweza kukumbuka kabisa. Ila ukweli ni kwamba simu ilishikwa na Sofia muda ambao mimi naenda kuoga. Yeye alimuomba mume wangu ampatie simu yangu. Kwa kuwa mume wangu alijua password na kila kitu, basi alifuta zile video. Kutoonekana kwa video ile kulikuja na mambo mengi sana katika kichwa changu, lakini mwisho wa yote Debora alinishauri, kama ni kweli haya ambayo yanaendelea, basi unapaswa kumrudisha mama yako nyumbani. Mama yangu anateseka, umri wake unahitaji uangalizi wa hali ya juu mno kutoka kwangu. Kwani rafiki yangu, kijijini hakuna watu. Mama ametengwa na kila kitu. Mama ametengwa na kila mmoja, hana ndugu, hana mume. Ni mimi ndio niko pale nasimama kwa ajili yake. Sasa unataka ufanyaje? Kipi ambacho utakifanya? Maana ukisema kwamba ukae naye hapo nyumbani ndio kama hivyo, ubishi wako utapelekea kifo cha mama yako. Ila Sofia na mume wangu nimewakosea nini? Ni kitu gani kibaya kwamba nimewafanyia mimi? Nawaza mimi nitamwambia vipi mama arudi kijijini ili hali pale nyumbani wanamchekea kila muda. Kwani hujamwambia ukweli? Mama yangu hawezi kuniamini hata kidogo. Labda iwe video ingekuwepo angeamini. Ila yote tisa. La muhimu hapo, fanya juu chini, muondoe mama, la sivyo utajilaumu katika kaburi lake. Debora aliniambia vile. Debora alikuwa ni mshauri mzuri kwangu. Alikuwa ni mtu ambaye ninapomwambia kuhusu jambo fulani basi ananielewa kwa wepesi, kisha ananipa ushauri. Mara kadhaa amekuwa akinishauri vitu vingi vya maana na hata vile ambavyo alikuwa akinishauri kisha nikashindwa kufanya kazi. Baadaye nilikuja kujutia. Ni kama alikuwa nabii hivi. Maelezo ya Debora niliona ni ya kuyafanyia kazi moja kwa moja, ambapo niliondoka nyumbani kwake kwenye majira saa 12 hivi jioni. Nilifika kwangu nikaoga na kuanza mapishi, huku mama akiwa sebuleni akiongea na Kazumare. Walikuwa wanaonekana ni watu wenye furaha mno. Kila mmoja alicheka vile ambavyo alikuwa anajua. Wifi kwa muda huo alikuwa chumbani kwake, hata sijui alikuwa anaongea na nani, ila ilikuwa ni kilugha chao. Kwa bahati mbaya tulitofautiana makabila. Wakati mimi nikiwa Makonde, wao walikuwa ni Wayao, hivyo sikujua walikuwa wanaongea nini.
Nilipomaliza kupika niliweka chakula mezani na kukaribisha kila mmoja mahala pale. Wote walikuja na tulianza kula. Kesho mama ataondoka, nilisema huku nikimtazama usoni mama ambaye alionekana kushangaa. He, mbona ghafla mara hii? Aliuliza Kazumari. He, mbona ghafla mara hii? Aliuliza Kazumari. Si ndo hapo au unanifukuza mama? Mama yangu aliniuliza. Wifi na wewe, mtu hana hata siku mbili, unataka aondoke kweli? Sofia naye alidakia. Nilijikuta nikiwa njia panda, nikashindwa hata kuzungumza, isipokuwa msimamo wangu ulibakia pale pale. Ila kuhusu sababu ya kwa nini mama anaondoka, hapo nilikosa. Au umenichoka mama? Kama unaona mimi nakula kile unachokula na faidi, nitanenepa, sawa, nitaondoka. Mama, sio hivyo. Ila nini? Si ndio wewe uliniambia kwamba unataka mama akae hapa? Au kuna mwingine? Mume wangu aliuliza swali hili. Hata mimi nilikuja hapa ili kama nyie mkiondoka basi nibakie na mama. Ila ui, mbona ghafla mno? Zamda, jamani, Sofia naye aliuliza. Binafsi yangu sioni sababu ya mkwe kuondoka hapa. Huyu ni mtu mzima na anahitaji uangalizi wetu hivi sasa. Mume wangu alifunga mazungumzo. Niliumia moyoni kwa kuficha ukweli. Nilimtazama mume wangu kwa jicho ambalo lilidondosha machozi taratibu, kisha nikahamisha macho yangu na kumtazama wifi ambaye aliweka tabasamu, na mwisho nikamtazama mama ambaye aliacha kabisa kula chakula na kusema, sikuwahi kutegemea wala kutarajia kama ingetokea siku mwanangu wa kumzaa asitake mimi nikae kwake. Sikutegemea jambo kama hili katika maisha yangu, sababu Zamda nimekulea kwa tabu sana, nimepambana na wewe, na nikisema nikusimulie jinsi ambavyo nimekulea, sidhani kama hizi siku mbili ambazo nimekaa kwako ungeweza kunichoka au ungeweza kunilipa. Sawa, mimi nimekubali kuondoka. Si unaona nafaidi? Nafaidi kula chakula chako, nafaidi kulala katika godoro. Nitarudi katika ukambaa wangu, nitawasimulia watu kijijini. Mama yangu aliweka kituo hapo na kunyanyuka moja kwa moja. Machozi yalikuwa mbele yangu. Maneno ambayo mama yangu aliongea iliniumiza sana, lakini ningefanyaje? Ukizingatia nilihitaji kuokoa maisha yake, na njia pekee ilikuwa ni yeye kurudi kijijini. Msikilizaji, naomba tukutane katika sehemu ya pili ya msimu mzuri kabisa unaoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya au Sitaki Nikuue. Ama hakika utajua ukweli mtupu kwamba ataondoka vizuri au hataondoka mazima kama ambavyo kina Kazumari wanataka. Usipange kukosa chuma hiki katika sehemu ya pili. Mimi ni msimulizi wako Emmanuel Chilimo. Hii ni Emotion Worlds, simulizi za sauti. Tupo katika msimu mzuri kabisa wa simulizi. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu hapa hapa ndani ya Emotion Worlds, simulizi za sauti. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba, anza na alama kujumlisha 255 657 20 31 43. Karibu na endelea kuwa nasi katika sehemu ya pili ambayo itakujia hivi punde.